Nyakati wa Kwanza sura ya 12 mstari wa 32. Na wana wa Isakari, watu wenye akili za kujua nyakati, kuyajua yawapasayo Israeli wayatende. Vichwa vyao walikuwa watu 200, na ndugu zao wote walikuwa chini ya amri yao. Kwenye makabila ya Israeli, kabila la Isakari wenyewe ndo walikuwa wamepewa akili ya kujua majira, yaani wanafahamu kwamba nilime lini, ambao unaona kabisa ni kama tunakaribia kuingia kwenye hekima au maarifa. Kwenye akili ya Mungu hekima iko mle ndani na maarifa yako mle ndani, na kuna kitu kingine kinaitwa ufahamu kiko mle ndani, na kingine kinaitwa ujuzi, vyote viko mle ndani. Ina maana Isakari wenyewe ndio walikuwa wanaongoza mataifa mengine kwenye kuwashauri kwamba muda huu ni wakulima, muda huu mvua hamna, muda huu peleka mzigo, muda huu usipeleke. Mpaka kwenye kitabu cha Matendo kuna dada mmoja ambaye yeye alikuwa amewekewa pepo la namna hiyo la kumulikia wafanyabiashara, mpaka wafanyabiashara wamejipatia mali nyingi na utajiri mkubwa kupitia yeye. Ina maana asubuhi aka dada tu anakaendea anakuambia, he, leo nifungue balo nisifungue? Asema maliza la jana, leo usifungue mzigo wote. Anauza mtumba huyo, na kweli hafungui. Kwa kuwa hafungui, mvua inanyesha, wateja hawapo. Kwa hiyo anamalizia malizia vile vidogo. Kesho yake jua limewaka, akasema leo fungua. Ina maana huyu atumia akili ya mbinguni, atumia akili ya kuzimu kupitia mtu. Mungu pia amejisazia watu ambao ndo wewe, ambao ukiomba akili inaingia ndani yako, unajua kabisa kwamba leo nifanye hivi na kesho sifanye hivi. Mungu akusaidie katika jina la Yesu. Kwenye maamuzi yako usijute hata mara moja, usijutie chochote katika jina la Yesu. Mungu akupe akili ili kusudi popote unapotaka kuamua uamue kwa usahihi katika jina la Yesu. Ina maana Isakari wenyewe wanajua majira na nyakati za kila kitu. Mtu ambaye majira na nyakati haziko sawa, anaagiza kontena la maua ya Christmas tarehe 20 Disemba, linakuja kuingia Januari. Ina maana yeye hakuyajua majira. Angekuwa anajua majira, angeagiza mwezi wa 8 aanze kufungua na kusambaza mapema. Mpaka inafika wakati mtu lazima ajue majira na nyakati za kutoa. Isakari wenyewe hawakosei chochote. Wakwambia tu kwamba kesho usifanye, usifanye kweli. Na hii akili iko ndani ya mtu hapa ambaye anaweza kuambia tu huyo mtu sio mtu mwema, afu ukambishia, na ni kweli baada ya muda tu mkafanya biashara ukatapeliwa. Ulijuaje? Mimi hata sijui nilijuaje, lakini ndani yangu nilihisi kabisa kwamba huyo mtu hawezi kuwa mwema. Unaweza kukutana na mtu mara ya kwanza haja kusemesha, lakini ukasema huyo ana kiburi. Kwani wewe unahisije mtu ni mwizi? Hajakuibia. Hii kutokutulia. Hebu angalieni sana huyo. Baada ya muda tu namuona kabisa tu ni kama ananyoosha mkono kwenye mkoba wa mtu. Nimejua kwa kufahamu, kwa sababu ipo akili ndani ya mtu ya kuweza kujua nani ni nani, nani ni nani. Kwa kadri unavyoomba hautaweza kufanya biashara na mtu ambaye si sahihi. Hakuna tenda utaingia ikutia hasara, kwa sababu utaweza kuzinusa tu kabisa ni kwamba huyu ni mwizi bwana. Ingawa anaongea kama ananyoosha maneno, lakini ndani yangu mimi nasikia ni kama anataka kuibiwa. Yohana wa kwanza sura ya 5 mstari 20. Nasi twajua mwana wa Mungu amekwisha kuja, naye alipokuja amefanyaje? Ametupa akili kwamba tumjue yeye aliye wa kweli. Tunamjua kwa sababu ametupa akili ya kumjulia. Hivi unajua mbinguni hatutafanyiwa utambulisho kwamba huyu ndo Petro, Roho Mtakatifu ndo yule pale, Bwana Yesu tunamwona yule pale pole mpole, yule ndo Bwana Yesu, yule Mikaeli aliyempiga shetani yule pale. Utafanyiwa utambulisho, utawafahamu wote kwa sababu ile akili si unayo. Nikishika remote TV inajuaje kwamba ni muda wa kuzimwa? Hii TV inajuaje? Inajua kwa sababu akili iliyo ndani ya remote ndio iliyo ndani ya TV. Naweza kujua huyu ni Bwana Yesu kwa sababu akili iliyo ndani yangu ndio hiyo yuko ndani yake pia, kwa sababu tuliwahi kuishi pamoja. Petro alipoangalia hivi akasema huyu ni Musa, huyu Elia, huyu. Nani kakufundisha? Kwa sababu Yesu mwenyewe yuko kwenye zoezi lile la kubadilika na kuongea na wenzake. Nimefahamu kwa sababu ninapoingia kwenye utukufu, akili tunatumia moja ya Mungu. Mwana wa Mungu ameshakuja, naye ametupa akili ili tumjue kwamba hapa anabadilika, hapa anageuka geuka, hapa ni yeye, hapa si yeye. Mpaka tu alipoangalia hivyo akamwona mtu mwingine ana madevu devu hivi, Musa yule. Huwezi kuwa na akili ya Mungu bila Mungu, kwa sababu software ya kuibeba akili ya Mungu ni Mungu mwenyewe. Mwana wa Mungu amekuja na ametupa nini? Akili ya kumjua yeye. Ambaye hakupewa hawezi kumjua. Je, ametupa akili ya kumjua yeye tu? Hapana, kwa sababu ndani yake tunaishi, ndani yake tunakwenda, na mle ndani ndo tunakofanyia biashara na tunakuwa na uhai wetu. Kimsingi ndani ya Yesu mle ndo tunasoma, ndani ya Yesu mle tunafanya biashara, tunazaa mle ndani, tunaoa mle ndani, mle ndani tunafanya siasa, mle ndani tunafanya uongozi, mle ndani tunafanya negotiation za kibiashara, mle ndani tunapata marafiki. Nikiwa ndani yake niko ndani ya utukufu wake.
Kwa hiyo nina garantia kupata akili kwa sababu si niko ndani ya yeye, na yeye ndo alipokuja alitupa akili za kumjua yeye. Lazima utakayolisema litokee, kwa sababu hausemi ukiwa peke yako. Sisi tu waumbaji wenza pamoja na Bwana, we are co-workers. Tunapofanya tunafanya kwa pamoja. Likitokea janga tushtakiwe wote. Kapigwa na nani? Kapigwa na jumuiya ya mbingu, mashujaa wa mbingu, majemedali wa mbingu na majasusi wa mbingu na Mungu mwenyewe apigwe kwa jina la Yesu. Kutoka 31 mstari wa kwanza anasema hivi: Bwana akanena na Musa akamwambia, angalia, nimemwita kwa jina lake Bezaleli mwana wa Uri mwana wa Huri wa kabila ya Yuda, nami nimemjaza roho ya Mungu katika hekima na maarifa na ujuzi, skills, na mambo ya kazi ya kila aina, ili abuni kazi za ustadi, kuwa fundi. Mbinguni Bezaleli ameitwa kaja duniani, alafu anasema hivi, nilipomwita kwa jina lake mimi Bwana nikasukuma roho ndani yake. Na ndio maana akili tunayoomba ni roho kabisa, inaitwa roho ya akili. Anasema alipoweka tu ile roho ya hekima, maarifa, ujuzi, ustadi wa kila kazi, yani kila kazi. Hebu sema kila kazi. Bezaleli ukimuita uongee naye anajua kila kitu. Anambia sasa nataka kujenga daraja. Ah, daraja unajenga hivi. Nataka kujenga gorofa unajenga hivi. Nataka kujenga nyumba unajenga hivi. Nataka kulima shamba unafanya hivi. Pamba inalimwa hivi, ufuta unalimwa hivi, maharage hivi. Nataka niingie kwenye siasa, siasa unafanya hivi. Ah, udaktari unafanya hivi. Biashara si biashara unafanya hivi. Nataka tusaidie nchi yetu kuhusu uchumi. Ah, uchumi mnafanya hivi na hivi. Wewe ni mtu anayajua kwa sababu ile roho aliyowekewa ndio inaendesha vitu. Kumbuka, roho ndiyo itiayo uzima, si mwili. Mwili haufai kitu. Ukiwekewa roho ya hekima unakuwa na hekima, ukiwekewa roho ya akili unakuwa na akili. Sasa huyu kawekewa mzigo, akili anazo, amepewa hekima, amepewa ujuzi, amepewa maarifa, amepewa ufahamu, ili kusudi aweze kuwa fundi. Angalia kama kuna fundi pembeni yako, tumwambie ni fundi level ipi, au wewe ni mtaalamu wa nini? Mtaalamu wa udaktari, mtaalamu wa uchumi, lolote ambao unalitaka ipo roho yake. Nataka roho ya biashara ipo, kwa sababu ukisikia tu Bwana ndiye amfanyaye mtu apate nguvu za kuwa tajiri, si ni Bwana? Hizo nguvu hujui kwamba ukizichambua nguvu ndo kuna akili yenyewe, kwa sababu nguvu za Bwana ni akili ya Mungu. Nguvu za Bwana ni uwezesho wa kimungu, yaani anamwezesha mtu tu afanye hivi afu baadaye aishie kuwa tajiri. Bezaleli yeye ameitwa kuwa fundi. Tuna mafundi wa aina mbili. Fundi wa kwanza ni fundi kutoka VETA, fundi wa pili ni fundi kutoka mbinguni. Watakapoanza kufanya kitu kile kile, utagundua huyu ni wa VETA, utagundua huyu sio wa VETA. Anajua kwa kujua. Mungu akupe akili kwa jina la Yesu. Unapokuwa unaongea na mtu, usimwambie tu njoo kesho, malizana naye siku hiyo hiyo. Kwenye jambo lolote alilokuja ni tatizo kwake, uwe na uwezo wa kumpa jibu, solution kwa haraka na kwa ustadi na kwa usahihi kwa jina la Yesu. Ni daktari ndio, lakini utakuwa unaweza kumshauri mtu kwenye ujenzi. Nimepewa akili haya yote. Kutoka 35 mstari wa 30 mpaka 35 anasema hivi: kisha Musa akawaambia wana wa Israeli, angalieni, Bwana amemwita kwa jina lake Bezaleli mwana wa Uri mwana wa Huri wa kabila ya Yuda, naye amemjaza roho ya Mungu katika hekima na akili na ujuzi na kazi ya ustadi ya kila aina na kuvumbua kazi. Unaona, ameongezewa kitu kingine, anavumbua kazi za werevu na kufanya kazi za dhahabu na fedha na shaba na kukata vito vya kutilia na kuchora miti, atumike katika kazi ya werevu kila aina. Naye amemtilia moyoni mwake ili apate kufundisha. Ina maana huyu Bezaleli sio tu fundi, ni mwalimu pia. Umefanyaje? Anasema nakufundisha. 1, 2, 3, fanya hivi, hiki fanya hivi. Umejuaje? Yaani umejuaje kwamba hii inaweza kuwa hivi? Nimejua kwa sababu ndani yangu Mungu ameniwekea pia moyo wa kuwa mwalimu, nifundishe. Kuna mtu anafahamu kitu hawezi kukicommunicate kwa mtu. Yeye na Oholiabu mwana wa Ahisamaki wa kabila ya Dan amewajaza watu hao akili za moyoni. Hebu sema akili za moyoni, ili watumike katika kazi ya kila aina. Yaani wamejazwa akili moyoni, sio kwamba amefikiri. Hiki ambacho anataka kuelezee kinatokea kwenye moyo kuja kwenye ufahamu, kimewekwa na Bwana kwenye moyo wake. Utagundua hata wewe kuna uwezo unao ambao wakati mwingine wewe unajishtukia. Kuna eneo kwenye maisha ya kila mtu ambalo yeye ndo unique na special kwenye hicho. Yaani naweza kusema hivi, kila mmoja ni bora Kwenye kitu fulani. Kuna mtu ambaye yani yeye hajui kuvaa vizuri, sio mzuri sana kwenye kupanga mipango, lakini ukimwambia aelezee kitu anaelezea vizuri, na fedha yake imefichwa humo na mafanikio yake yamefichwa humo. Kuna mtu yani yeye amejaliwa na Bwana, yeye anajua kupenda, kuvumilia na kuwapa watu muda. Kuna mtu ambaye anajua kutoa chansi kwa watu, yani hata akiumizwa bado anasema ngoja tu nimsikilize tena, na unakuta ni victim tu, yani wa kuonewa sana sana sana, lakini mafanikio pia yako mle kwenye ile tu kwamba wacha tumwangalie tena, wacha tumvumilie tena, wacha tumpe nafasi tena. Kuna mwingine anasema tu mimi nishachoka bana, kama anataka ataka, kama hataki shauri yake. Hana mkono wa biashara, ana moyo ambao unajua kuchakata, ila sisi tumetoa kwenye moyo tumeleta kwenye mkono, kwa sababu mkono ndo unatumika tu kuvuruga vuruga dagaa. Kuna mtu ambaye anasema hivi, akikaa na mwanao utamkuta amenenepa, yuko vizuri. Ni akili ziko moyoni. Si vizuri, si sahihi na si kimungu kumuiga mtu. Umejazwa akili za moyoni kwa jina la Yesu. 36 mstari wa kwanza. Basi Bezaleli na Oholiabu watatenda kazi, na kila mtu mwenye moyo wa hekima ambaye Bwana amemtia akili na hekima, ili ajue kufanya kazi hiyo yote kwa huo utumishi wa mahali patakatifu. Turudie kipande, nasema hivi, ambaye Bwana amemtia akili na hekima, ili kwa akili na hekima zile ajue cha kufanya. Ina maana atajua cha kufanya kwa sababu moja, kwa sababu amepewa akili ya kujua cha kufanya. Kuna neno ambalo watu wanaitumia kwamba Bwana, naomba unisaidie nijue cha kufanya wakati ambapo sijui cha kufanya. Hiyo ndio inaitwa akili ya mbinguni. Ni kama nimestaki lakini bado napata pa kutokea. Sasa anasema hawa wamewapa akili ili wajue cha kufanya, yaani kwamba wenyewe wakishakuwa na akili unawaachia kazi, wanajua mwanzo mpaka mwisho wa kazi hiyo. Wanajuaje? Wanajua kwa sababu wamepewa akili ya kujua cha kufanya. Basi Musa akawaita Bezaleli na Oholiabu na kila mtu aliyekuwa na moyo wa akili. Sasa umegundua kwamba kumbe waliokuwa na moyo wa akili sio Bezaleli na mwenzake peke yao. Kumbe ndani ya kusanyiko walikuwepo wengine wamepewa moyo wakati wanaomba, wakaanza kuungana na wenzao kujenga hema ya kukutania. Mungu akupe akili kwenye jambo unaolitafuta kulifanya katika jina la Yesu, amen.